Marioo pamoja na Paula wamevuna kile walichokipanda, kama wasemavyo babu zetu, aliyepanda mabua basi huvuna mabua vile vile. Jama, moja kati ya stori nzuri na poa ambayo ulikuwa ukiisubiri ni baraka iliyoje kwenye familia ya bwana Marioo pamoja na Paula juzi hapa kupitia baby shower iliyofanyika na mbele ya wageni wengi waliohudhuria na wale waliokuwa wakiitazama live. Basi mimi niwakumbusheni tu kwamba baraka zilitolewa vizuri tu na mzee wetu P Funk Majani, ambapo moja kati ya ahadi yake ambayo itabaki kwenye vichwa vyetu na kumbukizi bora ni pale ambapo babu yetu bana mzee wetu P Funk Majani yeye alituahidi na aliwaahidi pia Paula pamoja na P Funk Majani ili aweze kuwa na furaha ni pale ambapo ataona wao wanafunga ndoa, wanaishi milele ile amina na wasije kuachana. Lakini ahadi ya mzee wetu aliwaomba kupitia kwenye hii mitandao ya kijamii sasa hivi na hiki kizazi kilichoharibika, basi anaomba mjukuu wake asije akawa mjukuu kwenye mitandao. Ai, hii inabidi ikumbukwe sana hii. Unajua kuna vitu ambavyo vya kuleta mchezo, lakini hii ni kauli bora pia. Yaani na mimi na dedicate pia kwako Paula pamoja na Marioo. Chukueni hapo hii. Babu alishatoa ahadi yake bana, hahitaji kuwa na mjukuu wake na kuwa kwenye mitandao. Moja kati ya mengi ambayo utayasikia hapo mjengoni ni pamoja pia na jina ambalo wameliomba lipendekezwe. Tayari baadhi ya Watanzania wametoa majina kadhaa ambayo niko nayo hapa. Da, wewe mwanangu umetisha sana, unasema mimi natamani aitwe Maria wa kwenye jua kali. Ai, bana, majina yako mengi pia, lakini jina ambalo limekatazwa katika majina ambayo utaandika hapa na kuyapendekeza, at least basi taja majina yote, lakini please please, tuko chini ya miguu yako, sitaje jina linaitwa Hidaya eti kwa sababu tu ya situation ambayo tuko nayo sasa hivi, basi nataka mtoto wetu awe kimbunga, itakuwa sio poa kabisa. Don't do that. Pia naomba tuelewane ndugu zangu, nitaleta mtafaruku kidogo kunako family bana. Ni raha kweli kweli sasa hivi. Huu ni ujumbe kutoka kwa Paula kupitia kwenye Instagram account ya kwake, napita nao hapa kwa sababu ameudondosha muda si mrefu, na wengi wanasema baada ya kuionja leba sasa amejua kwa nini mama anaitwa mama. Na wewe pia ukipata nafasi ya kujua kwa nini mama anaitwa mama, I think pia utamheshimu sana mama yako. Nakumbuka moja kati ya ahadi ambayo tuliahidiwa pia na baadhi ya mamlaka ni kwamba tunakoelekea sasa hivi inabidi wanaume tuwe tuna sehemu ya kushuhudia mama zetu na dada zetu wanapokuwa wanajifungua. Unajua zile kunakuwa kuna kijidirisha, unakuwa unaona ule uchungu ambao anaopitia mwanamke wakati anajifungua, kwa maana heshima iongezeke kwa watoto wa kike kwa sababu mara nyingi mtoto wa kiume unasikia tu kwamba mama maybe amefariki mtoto katoka mzima, au mtoto kafariki mama ametoka mzima, lakini huelewi situation ilikuwaje kwaje. Kwa hivyo unakuwa unachukulia vitu poa. So ni vizuri kama tutakuwa tunaona kile ambacho kinaendelea huko Reba ili iongeze heshima kidogo. Huyu ni Paula, yeye ameandika hapa pia ujumbe mzuri kabisa. Amesema ningeimchagua mama yangu kuwa mama yangu tena katika wakati wowote wa maisha. Anasema ni baraka iliyoje. So wanasema ukiona hivi vitu vinaandikwa hivi ujue mambo ni kwishne. Nimekwambia niko na majina baadhi ya hapo watu wameyapendekeza. Raha kweli kweli wakitamani haya majina ndiyo aitwe huyu mtoto wa Paula. Labda ufahamu mtoto ni jinsia gani. Nikukumbushe tu kwamba jinsia ya mtoto tulishojuzwa ni jinsia ya mtoto wa kike ambayo ilijulikana kwa mujibu wa ultrasound iliyofanywa. Au vipi bwana? I would like to pick mamas to be mamas again in any and every lifetime. So huyo hapo alikuwa ameandika ni Paula pia. Bana, asante kwenu ninyi ambao mnaendelea kushare na sisi jina ambalo mnatamani mtoto huyu aweze kuitwa. Da, huyu jamaa anasema awishi mtoto aitwe Kajala au vipi bwana? Bana, wanasema siri ya mtungi aijuae kata. Bana, au vipi? Kwa hivyo kama hujai kwenda leba unaweza ukawa huelewi kabisa kwamba hivi vitu vinakuwaje kuwaje. So mzee wetu alichopendekeza kwamba anatamani kuona ndoa ya wawili hawa bana inadumu. Baba kama baba alishasema anatamani kuona ndoa inadumu. Bana. So wewe Kingo bana, nimefurahi vile umeandika unatamani aitwe Maria wa kwenye jua kali. Sasa na swali langu limekuwa dogo tu, aitwe Maria wa kwenye jua kali au aitwe Maria, ama unamzungumzia Maria yupi? Kwa sababu Maria tuliye naye sasa hivi ni Elizabeth Michael Lulu na Maria wa kwanza alikuwa anaitwa Mimi Mars. Sasa wewe unataka awe Maria yupi kati ya hao kina Maria wawili bana? Unasema wa kwenye jua kali au aitwe hivyo hivyo Maria wa kwenye jua kali? Miss Monica bana unasema hongera Paula kwa kuitwa mama.
Ni raha kweli kweli. Sweet Lizzy, naona kile ambacho umekiandika wewe unasema hatimaye sitaki shule, kapata uthibitisho wa kuweza kumrudisha shule. Da. Utani sometimes pia tusome tusikie raha kweli kweli. Halini Mo unasema hongera sana Mr and Mrs Omari kwa kupata mtoto safi sana. Tutoe hongera pia na inapendeza kinoma noma. Flora bana, umependekeza jina gani bana? Mimi nataka majina hapa. Wewe unauliza ni jinsia gani? Nimeshakujuza ni jinsia ya kike. Huyu hapa anasema mimi natamani aitwe Rayvanny. Da. Okay, sawa bana. Huyu hapa anasema natamani aitwe watu mko na majina kama mnakomoa. Florian unasema unatamani aitwe Zainabu eh? I don't know kama utakuwa unanipa na sababu za majina yako itakuwa inapendeza kinoma noma. Unatamani aitwe Zainabu. Safi, wewe umesema unatamani aitwe Mimaz Fresh, umesema unatamani aitwe Vanessa Mdee. Ai, watu mnataja majina kwenye filamu tu. Ningetamani kuahidi kitu hapa kwa yule ambaye ataotea jina ambalo anahisi huyu mtoto atapewa, ni kuahidi kitu na ikatokea kweli, tufanye kama una beti hivi alafu matokeo yakaja kutoka kweli, unafikiri itakuwaje? Mimi nikukumbushe tu kwamba siku ambayo imetumika kuwapatanisha hata Kajala Masanja pamoja na bwana P-Funk Majani ni siku hii hii ya baby shower iliyofanyika juzi kati hapa mbele ya karamnasi ya watu. Watu tulishuhudia kile ambacho kilifanyika na wengine wakasema da, hii ni confidence za wachache sana. Unajua dada zetu wengi wamekuwa wanaficha mimba sana kwa sababu wanasema macho ya watu sio mazuri bana. Wengi tumekuwa tunaona wanaposti baadaye baada ya kujifungua. Kuna jamaa alisema ndio maana unaona mtu anakaa na mimba miezi 12. Hii ni kwa sababu ya jealous za watu, si ndio? Kwa hivyo ndio inapelekea mtu unakuta hii tu ya kuweka mimba public. Kuna watu hawanaga hizi mambo, yani muda mrefu kidogo haja gain mambo za ujauzito, ana shida. Kwa hivyo wewe unavyoweka public bana, unatakiwa uwe strong kidogo kwa sababu mambo huchange bro. Si ndio? So bana P-Funk Majani yeye amemalizana na Kajala Masanja pia hiyo siku kwa sababu ameitumia poa pia wao kumaliza tofauti kama wazazi, yani ndugu. Kajala Masanja pamoja na babake P-Funk, babake na Paula. Lakini tayari kwa mujibu wa taarifa tulizonazo kwamba Paula amekwisha kusukuma, tayari amekwisha kumalizana na kazi ya kusukuma, na mtoto tayari tunaye na tunatamba naye. Kwa hivyo bana, endelea kutafuta jina ambalo unaona litakuwa linampendezea binti yetu na sisi tutaliwasilisha, yani kulifikisha kwa Paula pamoja na Marioo ni jambo dogo sana. So endelea kuandika kile ambacho unaona ni poa, kwa sababu mtoto tuko naye na sie tunatamba naye ndugu zanguni. So make sure unafanya hivyo na itakuwa inavutia ile kinoma anoma. Sehemu ya kuniandikia ujumbe sasa hivi ni press ya maoni hapa down imeandikwa comment, click zeni tutakuwa tunaenda sawa tu kwa majina ambayo utakuwa unaniandikia, halafu mimi nitakuwa nafanyia kazi. Hongera pia ni jambo zuri kama huna husda za walimwengu. Toa hongera tu, itakuwa inapendeza kinoma noma. Bana, see you next time.